Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Usifikiri alama hizo zina mchezo. Na nikasema kwenye mizimu pia tuna bahasha za mizimu ziko hapo. Nimesema za agano la damu ziko hapo. Na agano la damu tulisema kwamba ni kondoo, kuvunja agano la damu. Naweza kidogo watu wakawa wamepata, utasema nitapata wapi Mungu wangu, nitapata hivi, mimi sijui, lakini nasema kwamba hata Isaka kukombolewa kwake ni mwanakondoo. Naomba huyu awe badala ya mwanangu, ndio kitu kinachotakiwa. Na nataka nikuombee leo. Kuna vitu vingi ambavyo nimeviona usiku, ila agano la hao watoto kutundikwa kwenye kamba, bado usiku nikiwa nimelala hapa, ili agano la damu ni la muhimu sana, na ni wengi wamepitishwa hapo, na usijaribu tena. Na la uchawi, nimeona watu wengi wako misituni. Nilijiona kama na watu wengi hapa, lakini watu wamefungwa, wamefungiwa kwenye miti, wamewekwa katikati ya vishuguu, wanainua shingo zao zinakuwa ndefu hivi, hawaachiwi, wanavutwa juu, shingo zinakuwa ndefu, lakini miili imeng'ang'aniwa kule chini. Watu wameng'ang'aniwa kwenye malango, wameshikwa sehemu. Ndugu zangu, mahali tuliko sio sahihi. Lazima tutafute kutoka hapo, twende hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Tuingie maombi. Ndio maana ukiona sisi tumetumia maji haya ndiyo yaombea, hata tukishika wakikumwagia hivi bado ni miujiza. Kila tone lina miujiza yake. Mimi nakwambia usipate shida, kwa kuwa ni neno la Mungu. Maji yale yanabadilishwa yawe damu, yatafanya miujiza. Siwezi ingiza mkono uko ndani, wewe tukianza kuomba unaanza kutapika tu. Gideon hataingiza mkono huko kwenye domo lako hivi, angalia yale makombe uliokunywa huko, hata siku moja. Maji ndiyo yatafanya nini? Yataingia. Si kweli? Maji yataingia tu, yatapenya, yatapenya kwenye mishipa, yatapita kila mahali. Yanasema wewe kombe, wewe maji ya Zamzam, ulikaa maisha yote, kila huyu akianza mafuta. Sasa maji yanaanza yanakoroga hiyo zege huko, koroga maji ya Zamzam na makombe na mavyakula ya kimizimu, sikia tumbo. Wengine utasikia unakimbia chooni huko, unajua huko tunamalizana tu mara moja, dakika unasikia ni mwepesi katika jina la Yesu. Haleluya! Wanapona watu hapa leo, kuna miujiza ya Bwana. Milango ya kazi itafunguka, milango ya biashara itafunguka, afya yako itafunguka. Kama ni kiuno kinaachia, gonga hivi, kiuno kitaachia, tumbo litaachia, kifua kitaachia, kichwa kitaachia. Sema leo, hata mikono yangu iliyofungwa, mikono iliyofungwa, Katika Yohana sura ya 11 ule mstari wa 44. Soma Richi. Yohana 11:44. Yesu alifanya kazi ya kumwokoa Lazaro. Si sawa? Si ndio? Nani anajua Lazaro alifufuliwa? Alitolewa kaburini, si sawa? Alipopanda alipanda akiwaje? Akiwa amefanya. Sema amefungwa. Hebu soma.
Neno la Mungu linasema, akatoka nje yule aliyekufa,
Akatoka nje yule aliyekufa, yule aliyekuwa mgonjwa, yule alikuwa anateseka, yule alikuwa mlevi, yule alikuwa kahaba. Sasa Yesu amemkomboa akamtoa nje. Alafu
amefungwa sanda miguuni na mikononi,
lakini bado amefungwa nini? Unaona eh? Umeshaokoka lakini bado una nini? Una sanda. Sanda, twende miguuni, na ukifungwa miguu utatembea, utaenda Dubai, utaenda China, utaenda kwenda Hong Kong.
miguuni na mikononi,
Leo tunataka tufungue kamba hizo. Minyororo itakatika, sema itakatika, sanda zitakatika, ndoto mbaya zitakatika, maroho ya kutaniwa yatakatika, majini mahala yatakatika, jini subiano yatakatika. Sikiliza, ngoja bado endelea.
Na uso wake amefungwa leso.
Uso ulikuwa umefungwa nini? Ukifungwa hivi utaona mbele. Fanya mchezo. Nasema hivi, mbona nimeokoka siku nyingi, ya kale yalipita, tazama yamekuwa mapya. Ni sawa, Yesu alifanya kazi ya kwanza. Namba mbili ni yetu sisi. Sikiliza hapo mbele.
Naye Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Bishop Macha,
fungueni mkamwache aende zake.
tukufanyeje? Sema basi. Sema Gideoni nifungue. Richard nifungue. Bishop Macha nifungue. Pastor Erasto nifungue. Pastor Grace nifungue. Pastor Osana nifungue. Niende Dubai. Niende kuzunguka. Pokea miujiza. Leo ni siku ya miujiza yako. Utapokea miujiza. Utapokea miujiza. Utaponywa. Shetani atakuachia na magonjwa yatakuachia. Leo utafunguliwa. Leo utatoka kwenye pango. Hata kama ni vidonda vya tumbo, hata kama ni majini yalikaa ndani yako, sema leo ninavunja vunja kila kitu kwa jina la Yesu. Sema laana isiyo na sababu haitanipata, haitanipata. Laana ya vizazi na vizazi haitanipata. Laana ya bibi, laana ya babu, laana ya mama na baba haitanipata kwa jina la Yesu. Ninavua hiyo laana, ninavua hiyo mapigo, ninavua yote. Shetani una mamlaka. Ya. Unapokea muujiza. Leo iko muujiza. Weka Biblia. Yesu, Bwana Yesu, nakuita Yesu, Yesu. Amen, amen. Inua mikono yako. Nguvu ya agano ya pete.
Yes.
Watapiga kelele leo. Kama walivalishwa bangili, walivalishwa vinyago, walivalishwa sanda, walivalishwa sanda nyeupe na nyeusi na nyekundu, walichanwa chale, chale za kila aina, maadui walioingia katikati yako.
Yes. In Jesus' mighty Jina la Yesu.
Leo ni siku yenu, nyie majini, nyie majini, jini mahaba, jini subiani, jini mainuna, roho ya uharibifu, roho ya mizimu, roho ya
Muta, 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 kwa jina, jina, jina,
Sema, e Bwana, ninavunja kila agano lililofanyika tangu mimi kuumbwa, agano la kichawi, agano la uganga, agano nililolifanya kwa kuchangiana damu, ninavunja hilo agano kuanzia leo katika jina la Yesu. Ninafanya agano na wewe, ninafanya agano na wewe, ninafanya agano na wewe kuanzia leo. Ninatoka kwenye makaburi, ninatoka, ninatoka. Inua mkono wako tu, miujiza ya Mungu inatembea juu yako. Mwambie Mungu, sema, mwambie Mungu, ninaomba rehema. Mungu, ninaomba neema yako ishuke juu yangu. Mungu anaachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anashuka, Roho Mtakatifu anashuka, anahudumia kila mmoja. Roho wa Bwana anashuka ndani yako. Ya. Anapindua, anapindua, anapindua kila nguvu mbaya ilitembea ndani yako. Roho Mtakatifu anagusa, achia, achia milango yao yote sasa, milango yao yote ya mafanikio, ya kufanikiwa, wanawekwa huru, wanawekwa huru. Amen.